So long life ni maisha ile Mungu amekupatia, na iwe ni maisha ambayo sio ile kuwa mzigo kwa kila mtu. Mpaka watu wote, hakuna mtu anafaenda kazi. We ndio iko mwenye anakubeba ndani na iko mwenye anakurudisha. Sisi mbaya itakuwa tu, lakini that is not the one I'm discussing. I'm discussing long life yenye inatulia, yaani iko na baraka na iko na furaha kwa kiwango ambacho inakubali. Umeelewa? So msije mkaenda mkasema pastor amekataa watu wa kupepwa nje na ndani. Sijakataa anything. Nasema tu I'm talking about long life yenye iko na yani kitu tu smart. So kuna kitabu ambacho kinaitwa Guinness Book of Records. Wengi wenu mmeshasikia. Guinness Book of Records ni kitabu ambacho inaandikwangwa kila mwaka na ilianza nchi inaitwa Uingereza 1955. Sasa kitabu hiki kina record vitu vingi. Itarekodi yule mtu mrefu kuliko yote, itarekodi yule mtu ako na ulimi kubwa kuliko wengine, itarekodi yule ako na kichwa kubwa, yaani anything. Mwenye amepata record hata ya marathoni inaandika. It is a book of records. So kwa hii Guinness Book of Records every year inabadilika. So last year ama mwaka huu kuna mtu ambaye bado anaishi ako na 116 years, anaitwa Ethel Caterham ya nchi ya UK. 116 years bado ako hai, Ethel Caterham. Lakini yule aliishi sana na hayuko tena, alifika 122 years. Aliishi kutoka 1875 mpaka 1997. Alikuwa dada moja ya nchi inaitwa France, alikuwa anaitwa Jean Calment. So it means therefore mpaka sasa hivi aliyeishi mingi ni 122, na yule ambaye bado anaendelea ako ngapi? 116. So kwa njia zote, this is possibly long life. This is possibly long life. This is possibly long life. So kuna uwezekano some of you mtafika hapo na kuna wengine watafika mahala ngine hivyo. Lakini ile muhimu ni ile Mungu amekupangia. Kuna kitu inaitwa premature death. Sasa hiyo ndio hatutaki. Yaani umepangiwa 60, unachapa 20 umeenda. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ndio hatutaki. Premature death ndio hatutaki. We want everyone to live his life na afike hapo mahali ambapo inastahili. I know iko concept hapa ambayo wengi wenu hamjakubali, lakini siku ya mbele mtakubali tu, sababu inaitwa nyumba ya wazee. Umesikianga? Kwa mila ya Kiafrika hawataki hiyo, maana wanasema umetupa mtu, si ndio? Lakini coming to think about it, mimi sijaona wamemtupa, sababu old age number one, mara nyingi iko na magonjwa magonjwa kidogo kidogo. Number two, iko na challenge ya nutrition. Nakuta mtu anafika mahala akuli solid, anataka asakiwe, na hiyo vitu ikiwa haina hygiene vizuri itamdhuru huyu mtu. Haya, iko mapresha hizi, iko na madiabetes. Sasa akikaa nyumbani na apate ni ile ushago haina hiyo utaalam, hiyo vitu itaendelea kumuumiza huyo mtu na hakuna mtu anaona. So iko kitu inaitwa nyumba ya wazee. Sasa hii ni kama hospitali, Na wazee wote wanapelekwa hapo. Every day anapimwa temperature, kila siku anaoshwa, kila siku anapewa chakula yenye iko balanced diet na anapewa madawa. Alafu mkienda kumwona mtu wenu ako very clean. Alafu anakutana na wazee size yake, anasema mimi natoka Kitui na mimi natoka Rift Valley. Mulisikia ile vita ya World War II? Ehe, wanachapa story 1 hour. Hiyo imeongezea yeye maisha. Lakini ukimweka yeye kwa nyumba yake, uachie wajukuu. Wajukuu wataangalia Facebook, wataangalia TikTok. Na wakati mwingine watamfunga shosho na kamba ndio asipige pige mingi. So mimi niangalie Facebook yangu, kisikia kamba imevurutwa sana ndio unakuja. Si ndio nimeona ikifanyiwa kwa Facebook, si nimeona? Uliona? So anyway, because of many changes in life, I think it is something to discuss. Napofika wakati wa uma na mimi, kuna uwezekano sisi tutaenda. Takubali tu, nasema watoto, mnataka mtupeleke, mkuchange kutuona. Maana wako na shughuli zao. Haya, mmoja ameenda UK trip ya biashara, mwingine ameenda Canada. Watakuja saa ngapi? Wataona we after 3 months. Ukingojea unaweza umia. So maybe it's something to think about in the years. Sema hii huko ushago karibu nipigwe mawe. Nasema hata mkatae, one day it is coming. One day it is going to come. Because the hustles of the people who are supposed to take care imekuwa mingi. Na kwa sababu imekuwa mingi na pesa peke yake haitoshi. Ukituma pesa unakuta out of 5000 umetuma imefikia shosho 1,000, hii ingine ine imeingia. Oh, mjajua. 1,000 inamfikia mwenye ulitaka. Caretaker naye anapita na hiyo 4. Sasa every time ukikuta, hey, mbona shosho anatuvika hii pesa natuma inaenda wapi? Kumbe ilifika, lakini anyway, wachana na hiyo. Hiyo ni siasa, hiyo ni siasa, wachana nayo. I'm just talking, I'm not talking about you. I'm talking about ulimwengu. Na Waswahili anasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. So wewe unaweza kuwa unastaajabu saa hii. Nisema hiyo 4,000 inamfikia shosho. I tell you, wakati ingine haimfikii. Haimfikii, I'm telling you. Alafu iko wenye anakula chakula ya mama. Mmetengenezea maziwa ni glasi 2. Nakuta shosho amekunywa quarter, hii 3 quarter. Hata ya watoto siko. Kwani hamjui? Hamjui? Si ni kweli? Hata ya watoto iko. Mtoto mama ameandaa vizuri. Lakini mwenye ameachiwa kulinda mtoto ameeva na nusu. So wewe kila siku unashangaa mtoto ni kilo 3. Kumbe si kilo 3. Vitu haifiki mahali inatakana kwenda. So anyway, it's okay. I'm just talking. I'm just talking. But today, this is what I want to tell you. This is what I want to tell you. Inaitwa long life. Long life. So tunaweza piga story mingi elsewhere, lakini ile itasema ukweli ni neno la Mungu. So neno la Mungu liko hapa. Iko mbili nitakusomea. The first one ni ile nilikusomea siku ile nyingine. Inaitwa Ephesians chapter 6 verse 1 to 4. I will read also for you Exodus 20 verse 12. And possibly I will read for you another one. So hii ya leo ni ile tu, I want you to have the knowledge. The one for today, I want you to have the knowledge. Knowledge tu ndio muhimu. Ephesians 6 verse 1 to 4.
Kitabu ya Waefeso mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Kuendelea inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
So kulingana na neno la Mungu hapa, naweza get boss. Ukiheshimu baba na mama, then iko na ahadi ya kuishi miaka. Tukisema hivyo, kuna watu tayari kwa kusema hivyo peke yake washakata yao by half. Maana they are the team who keep talking very badly about the mzazi. Sema hii mzazi, angalia, hakunipeleka shule. Huyu mzazi hakunitibu wakati nilipokuwa mgonjwa. Huyu mzazi kila lawama, umekwama maisha, mzazi. Unakunywa pombe, mzazi. Dawa ya kulevya, mzazi. Na mzazi yako mbali tu, sijakataa alichangia. But do you know, kuchangia haimaanishi sio baba tena na si mama. Do you understand what I'm saying? Anaweza kuwa na madhaifu yake. Anaweza kuwa na kunywa tombako. Iko tombako mbili. Iko hii ya kuweka hivi. Hapo. Oh, hukumu hakuna kweli. Ya kuweka kwa oh, kumbe imeokoka sana. Timu hii ingine iko ya kupangusa hapo. Iko, si ndio? Alafu iko ya kuingiza sasa ya ku. Sasa ndio unaona meno yao ngine haiseki. Nyinyi mnaenda mnafanyiwa fila. Nyinyi mnaenda mnafanyiwa ile naitwa kanal. Yao vile iliwekwa hiyo tombako miaka hiyo iko hapo. Inakula mpaka sasa hivi. Sisemi mutumie hiyo, lakini I'm saying, this is what I'm saying. This is what I'm saying. The fact that shosho ama mama ama baba alikunywa haimaanishi yeye sio mzazi wako. That is what I'm saying. That is my point. Maana heshima sio utumwa. Na ukiona hapa Biblia imesema heshimu. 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 And I keep telling you this story ya siku zote. Do you know kwa nini laana ya mzazi inashika mtoto? Acha nikwambie. Laana ya mzazi inashika mtoto kwa sababu kabla mtoto huyu kuzaliwa kuna kusumbuka nyingi. Yaani maisha ya mama na mzee ilipeanwa kwa mtoto. Hamwezi lala kama mtoto ni mgonjwa. Ni kweli. Hata yule mtu ambaye ajali bado atajali tu. Because when the baby is sick, then the parent cannot be peaceful. So alijitoa kama vile Yesu alijitoa kwa kanisa. Amepeana maisha yake kwa ajili ya mtoto huyu. So the minimum inahitajika kwa mtoto ni aweze kufanya nini? Kuheshimu baba. Haijasema peana vitu vyako kwake. It is asking for the minimum. And what is the minimum? Heshima. Heshima ni kusemaje? Usimuongeleshe vibaya, usimdhulumu, usimwibie. Maana iko watu wanaibianga wazazi. Maana mzazi ameweka vitu vyake vizuri, mtu amepita, mzee atatafuta mpaka anapendua longi. Kumbe mtu alipita hapo na hatasema. And so the minimum that is required ni kumheshimu. Na heshima hii ndio inaleta kitu inaitwa long Life. So when you respect them, when you handle them with care, when you treat them well, that is what the Bible says. Kutakuwa na maisha ya miaka mingi. Musa ya Biblia akaishi miaka mingi. Kalebu wa Biblia akaishi miaka mingi. Metusela ya Biblia akaishi miaka mingi. Abraham akaishi miaka mingi. Timu yote waliishi miaka mingi. So one thing which I want you usisahau leo ni kwamba kuishi miaka mingi iko na uhusiano sana na jinsi unavyoheshimu wazazi. Baba, sisi tumeelewana wapendwa? So I'm talking of heshima. Inasema heshima. Exodus 20 verse 12. It says the same thing. Exodus 20 verse 12.
Kitabu ya Kutoka mlango wa 20 mstari wa 12, maandiko inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi apewayo na Bwana Mungu wako.
So ukiheshimu baba na mama, then miaka yako itakuwa ni nyingi. Now let me clarify one thing. Iko baba ya kiroho na iko baba na mama ya kuzaliwa. Si mnajua hivyo. So both of them wako na the same features. Any of them anaweza kukulaani, imagine, na ishike. That is why we are so very keen up. We don't want any day to speak anything bad against any of us. Maana tunajua inaweza shika. Na ikishika itakuwa tujatumia nafasi yetu kwa njia ambayo inastahili. So honor your father, honor your mother, that your days may be long on this earth, on this earth. So kulikuwa na msemo zamani katika Biblia na sehemu zingine, whenever umeenda kwa mfalme, they always say long live the king, kabla hata useme kitu kingine, maana walitambua kuishi kwingi ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. So when you reach the palace, you start first by saying long live the king, alafu unasema vitu vyako. Ukiacha hiyo mzee, usiposema hiyo, kuna mtu atakuelewa tena. You must say that long live the king. Then iko msemo mwingine inasema an angry man is an angry man. Sahi, haya, acha nifafanue. Angry ya njaa, si ndio? Mnajua ya njaa inaitwa angry, H U, sawa? Na ya hasira ni AN. So mtu aliye na njaa ni mtu aliye na hasira, na hiyo tunajua vizuri. Every time tuna fast hapa, hiyo ndio the problem we deal with. Maana tukikuja kabisa, hata kama yani una time ya mtu, unataka minimal talking, minimal interaction. Na ndio Yesu akasema, basi wakati mnafunga, ikiwezekana muingie wapi? Muingie kwa chumba. Maana alijua tukikutana kila saa, hata mkubwa utamkasirikia. Maana mwili ishatoa kelele, inalalamika, imenyimwa vitu vyake. So an angry man is always an angry man. So what you do, kwa sababu ya wazazi hawa, make sure they are not hungry. Make sure they are not hungry. Hungry ya njaa. Tia bidii zote. You ensure they have something to eat. Maana ukikataa kufanya hivyo, angry man is an angry man, na anaweza akakulaani na ikashika. So it is your responsibility and my responsibility Ensure wazazi hawa wote, hasa wale biological, wameshughulikiwa kwa njia ambayo inawezekana. Angry man is an angry man, na anaweza laani na ikalete madhara. Do you know the reason kwa nini Jacob, not Jacob, Isaac. Isaac alitaka kubariki nani? Alitaka kubariki watoto wake wawili. Moja ni Jacob na ngine Esau. It was so simple. Waseme kujeni mketi ni wabariki. What was so difficult? Si angesema tu, haya, keti hapa, keti hapa. Wewe utakuwa mkubwa, wewe utakuwa size. But that is not how blessing comes. Blessing inatoka kwa ndani, and the Bible confirms ya kwamba out of the abundance of the heart the mouth speaks. So kama hii jamaa ako na njaa, yule baba yako, na wewe unataka aende akuwekelee mikono na akubariki, what do you think will come out? Do you think atasema abarikiwe? Si atasema tu, ah, vile umekuja sawa, ile itashika ni hiyo, na hiyo itashika inaweza kuwa anything. So it is your responsibility, my sister and my brother, ya kwamba wale wazazi wako wa nyumbani usiwaache wakilaani ama wakiwa na njaa, maana utatokea na watoto unasema nimelete Joseph, nimelete Melissa, uwabariki. Utashangaa, hawezi kataa, lakini you can be sure ile kitu atatamka haitoki wapi? Haitoki moyo ya furaha, itatoka moyo yenye iko na challenges. Umenielewa wapendwa? Nakwambia hivi kwa sababu if some of us tuko makini sana, kuna vitu tunapitia leo na ukipima vizuri, haki iko na uhusiano na. Does anyone understand what I'm saying? There are people here tumewatuma waende waone spiritual fathers wao. Wengi wakati mwingine wanakataa, maana sisi tunajua kama ulikwarana na pasta wako wakati ulitoka huku, anaweza kuwa alikutamkia maneno mabaya. Sasa mimi nitang'oa hapa, najaribu kung'oa na kufanyia counseling na kuwekea mafuta, naweka yote sadaka na iendi, maana hiyo haitaki itolewe style hiyo, inataka itolewe kwa njia ya kubarikiwa na yule. Umeelewa ile kitu nasema? So wale ambao tumewatuma spiritual muende, I know many of them did not like to go, lakini hatuna jinsi ya kubadilisha. We don't really have. So we will always tell you, please, please, iwezekana upitie. Because an angry man is always an angry. So Isaac angewabariki tu vijana wake, angebariki Esau, angembariki Jacob bila pressure, lakini anawatuma, anasema leteni chakula nikule. Sasa amesema hivi, lete, sio kulete tu, alete akule, na akishakula ndio maneno itafanya nini? Na ile itatoka ni ile chenu. Akisema utakuwa mataifa, kweli utakuwa mataifa. Lakini hii singine, hata wakati Isaac ameulizwa kwa nini hauna tena baraka ngine, do you know the blessing he gave out the second one? Alisema hata huyu, hiyo ndio maneno, hata huyu. Hiyo ukiambiwa hivyo si iko dosari. Ni hata akamwambia hata huyu atakuwa mkubwa hata. Lakini the real one yenye ilisemwa wakati wa kukula na kushiba ni ile iliondoka na nani? Ile iliondoka na Esau. Umeelewa? So hii kitu nakufundisha leo is purely for you to know that there are things like that. Na ukishajua kama wewe ni mtu ya wazazi wa nyumbani, uhandle vizuri.
Kama we ni mtu wa spiritual, uhandle pia hawa vizuri. Maana both of them wako na uwezo wa kufungia wewe kwa hunger, and you will not like it because it can be very painful ya kwamba umefanyiwa hivyo na mtu ambaye umemhusika kwa njia nyingi. So wakati walipokula chakula pamoja, inaletanga kitu naitwa deep bonding. Yaani inaondoa ile uhasama, inaondoa ile kuonekana na doubts, inafanya watu wakae karibu. Na ndio maana in this church we are trying as much as we can. Every time tuko na meeting, at least kuwa na kitu kidogo ya kula. The reason is we are trying to do kitu naitwa bonding. Hata wakati Yesu anataka kuondoka, wanakula na nani? Na wanafunzi wake. Hata Waisraeli walipotaka kuondoka kwa Misri, wakakula jioni Passover. Si mnajua? So food iko na sehemu, iko na sehemu. Na ndio maana sasa hii sasa tutatoa mic. Wale mmeolewa. Umesikia? Nasema wale mmeolewa and for any reason uko na msaidizi kwa nyumba, please make sure we mama, hata siku ile hajachapwa yeye atachapa mwenyewe. The reason is food inaleta kitu inaitwa bonding. Na sasa hii si kitu mpya nakwambia, hii ushaona sehemu nyingi ikitokea. And some is because maybe mama hajajua ama ako busy sana, it's okay. Ndio maana nimetumia neno kadiri. Maana at the end of the day, what is more important? Is it the money or the family? I know answers ni mbili. Kuna wenye atasema pesa ndio muhimu, sawa. Lakini to me, I still think the other way round. I think both are important, lakini family kama itawekwa kwa kiwango ya juu, maana pesa is dynamic. Leo naweza kuwa sina, next year niko nayo. Lakini mke akienda kupata ngine kama hiyo, mwenye anakuelewa style hiyo, my friend, vile umeishi na mama huyu 40 years, kutengeneza mwingine, Yesu anarudi. Ikiwa bado kila mtu anaangalia south na ngine anaangalia north. Maana when we were young it was still possible to joke around, pika teke kidogo, nani hivyo, alafu unapika hiyo. Lakini mkishakuwa senior, hiyo inakataa, inakataa. So because of that, I still think the family takes a higher level, so that tomorrow when the money comes, the other day it will come, business will come, lakini uko na yule mtu. Alafu msisahau, yule mtu ulianza naye anakuelewa vizuri.
Anaelewa madhaifu yako. Yule mgeni kuna uwezekano amekuona ukiwa polished vile niko sahi, already polished, lakini iko siku ya kuniondolea makamasi kwa mapua. Huyo mwingine anajua kuondoa makamasi kwa wapi? Huyo mwingine makamasi kiwa kwa pua, my friend, atakupeleka kwa doctor. Sasa the issue sio kutoa makamasi, it is something called affection. And I want to feel you. I want to feel your presence. I want to see your concern. It is not kamasi. It is not. So akikupeleka kwa doctor, yani amekureject tu. So please, my sisters, maana most of you karibu wana qualify kuwa my daughters, some of you. I really request you, elewa vitu hizi kabla ikupate, maana ikikupata kutengeneza ni ngumu kuliko wakati umeavoid, kuliko wakati umeavoid. So food is a bond, inaletanga watu pamoja, na ndio maana wakati Yesu walipokula pamoja na Judas, inafanya upande mbili. Kama sio bonding, inaleta rejection. It can go either way. So when you eat well with good hearts, italeta bonding ya kukaa pamoja. Lakini ikiwa the opposite, inaleta chukizo pia kwa team, inaleta separation. So Isaac could have done it, lakini because akakula style hiyo, then kuna uwezekano hakutatoka baraka genuine kutoka ndani, kutoka ndani. So I know most of you mmeshasikianga ya kwamba don't go and see the servant of God empty handed. I think the reasoning was the same, ya kwamba ndani ya kinywa chake kuna baraka na kunaweza tokea. So unaweza mpata siku ile ako angry na maybe ile kitu unasema inamchosha, so atakushikisha tu yenye itatokea ndio uondoke. So it is a good discipline when you will be visiting them now and the years to come. Shikisha kitu, enda na kitu, it helps. Na ndio maana bado nataka kuwasihi wale mnatembelea mtu mwingine kwa nyumba, hata kama ni brother yako ama sister, kadiri iwezekanavyo, hata kama una pesa, enda na sweet, enda hata na biscuit, usitokee tu kisocha. Ati, hey, umeniangalia, kwani mnaendanga hivyo? Yaani kadiri iwezekanavyo. This word I'm using deliberate. Kadiri, maana sometimes circumstances do not allow. Lakini hakuna mtu amekuitisha shilingi 20,000 ukapeleka hata ile kitu naitwa KDF ama ngumu, eh? Si hata ndizi ya 10 bob, it makes a lot of difference. Si kwa sababu ana, lakini mtu aliye na kitu anapokelewangwa na baraka inapatikana. That is why wale ambao mnajua vizuri kwa tradition ya Kiafrika, kiondoo kulingana na watu wa Central ni ile mfuko tu, basket kubwa. Leo hii anakuletea ikiwa na nduma ndani na ikiwa na viazi. Kesho please usirudishe empty. Kama una anything, enda tafuta hata sukuma kidogo na uweke. That was a sign ya kusema hii kitu inaleta kitu inaitwa bonding. Umeelewa? Everything brings bonding. More so food, more so food. And because of that, I want to stop there. Because today was teaching. I wanted you to know iko kuishi miaka mingi. Lakini haikuji tu hivyo. Iko formula yake. Jinsi kulivyo formula ya kubarikiwa kwa kutumia fungu la 10 ama ya project ama any other, ni vile vile kwa uhai ya miaka mingi Iko na channel yake. Na channel yake ni kwamba heshimu baba. Science itakueleza vitu vingi. Nasema usikule carbohydrate mingi, kula vitamini, hiyo yote, enda gym. Hiyo hii ni science. Lakini hii wa additional. Ya spiritual ni heshimu baba. Si mumeelewa injili yangu kabisa? Sawa. So make sure when you go December, uona wazazi, kama kuna mambo yenye hukusuluhisha nao zamani, tafuta leso ama tafuta kikoi ama utafute kiatu mzuri, uambie baba, nimekuja, nataka unitemee mate. Kutemea mate sio physical vile wewe unafikiria. Ile mate was not the mate. The mate was the blessing. So there was a spiritual meaning behind what is being done. So please, na make sure yule auntie na ngo, hata kama nguo yake inaweza kaa mzee, hawa ndio siku ya kukupeana. Hawa ndio wanatufungianga nje hapa. Tuna wasii for several hours, maana kumekuja opportunity. Nasema kama uangushe kitu siwezi fungua, msichana wetu atoke. Sisi hapa tumeimba praise and worship, tumemaliza, tumeenda worship, tumetuma kuloba angalie mlango, hakuna. Kumbe iko wasee wamekuja na kufuli kutoka huko mbali, hauwezi karibia. So kaa nao vizuri, ndio in case wakalete mgomo hiyo, wewe unatokea tu unasema, ah, ango please, siku yangu, si unajua mambo yetu, sijuzi nimepita hapo nikalete kitu, anafungua mbio mbio. Lakini kama hujampitia hivi karibuni, haki ataokota kwa umma. Na sisi tumengojea kukula cake na kukula lunch, and it will be tough. I keep telling you this bad story, but it's okay because it has happened. When we started this ministry, miaka hiyo, tukatangaza harusi msichana na mvulana. So sisi tumereport saa 4 on the dot, tunangojea harusi. Mzee yenye ako na certificate ashafika, maana hatukuwa na license, so ikawa lazima tuchukue ya Malangi. Zawadi zetu tushaleta. Saa 4 imefika, hakuna msichana, hakuna kijana. Tumengojea. Ilipofika saa 5 tukaamua kupiga simu. Kila simu mteja. Ya the boy ni mteja, ya msichana ni mteja. Tukatafuta wazazi. Ya wazazi wote mteja. Saa 5. Sasa ikawa tuko na dilema. Tukatafuta marafiki sasa ya mbali. Ambia tunangojea harusi tangu saa ile, mmesikia anything? Nasema hamuna taarifa. Nasema tuambie bwana. Maana iko keki hapa tunataka kuangukia. Iko chakula ishafika ya hii outside catering. Imefika lunch time. Na kama harusi haijafungwa mpaka saa 6, si chakula itapoa. So tuambia hamuna taarifa. Yesterday mzazi ya mvulana alifungia kijana wake, na mzazi ya msichana akafungia msichana. So what do we do? Sema hiyo harusi mnangoja, mtangoja sana. Oh, tukaamua mbio mbio hapo. Tufanya aje wase? Tukule keki. Tukakula keki mbio mbio. Tulipomaliza keki, tukakula lunch. Alafu ile zawadi zetu zote tukarudisha kwa gari. Tukaenda nyumbani. Hatutaki kitu kama hiyo. Ndio maana wenye mnataka kuona tunawakasia kiasi. Maana tayari tushaumwa mahala. And they say kama umeumwa na nyoka, ukiona nyasi taruka. Sasa mimi hapa sikubali hiyo mama. Siwezi. Heri hata ukuje na mbio tukuachilie uendelee. Maana experience says ukisha Patwa na makosa ni sawa, lakini kurudia kosa ni kosa kubwa. So mimi sitakubali, sitakubali. Tuende taratibu tu, ukubali stage zetu na itakaa vizuri. Si ni furaha kwa kila mtu. Lakini hiyo style hiyo ni shida. Shida. So I want to stop there for today. So I think we will just pray for you.